Tujikumbushe kujua iliibiwa katika mazingira yapi, naona eh? Lakini la pili pia kutaka kujua gharama ile pete Nandy, wakati tunaendelea pia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unataka kujua, kwa sababu mpaka leo hii tunazungumza live hatuioni pete kwenye kidole.
Na kweli hajavaa.
Husna.
Ah, sio hiyo. Ah, hiyo ya urembo kabisa hiyo.
Mambo.
Well, okay. Pete ilipotea ni kweli. Na ilipotea wakati tulipokuwa tumesafiri, tulikuwa tuko katika kampeni. Nakumbuka ilikuwa ni Tanga. Sasa unajua mambo yetu yale ya shangwe nini. Kwa wakati ule wa kuondoka, tunakuwaga tunaondoka na kijiji na unapita katikati mashabiki katika mazingira ya kutatanisha, akanivua mtu. Yaani nimefeel kama nimevuliwa pete, lakini sasa kwa haraka haraka kufikiria, sikufikiria. Nilipofika kwenye gari ndo naangalia hivi naona sina pete.
Ilikuwa inakupwaya hiyo Nandy.
Yeah. Haijanipwaya.
Ah.
Ilikuwa tena ilikuwa ni pwai kabisa. Ilikuwa inanikamata lakini si unajua.
Watu wataalamu.
Eka.
Na unakumbuka labda pengine ilikuwa ya gharama ya shilingi ngapi?
Kiukweli unajua mnunuaji ndo anajua na mtu akikuvalisha pete huwezi kumuuliza gharama ni shilingi ngapi, lakini ni pete yenye gharama kiukweli.
Na pengine mvalishaji sasa ulipompa taarifa kwamba bwana pete imepotea, mapokeo yake yalikuwa vipi?
Hakutaka kulizungumzia kwa muda huo kwa sababu nilikuwa katika situation ya kulia. Kwa muda huo nilikuwa nimeibiwa pete, muda huo huo mbwa wangu kafa, yani nilikuwa kama nina vitu vingi kwa muda huo. Kwa hiyo nilivyomwambia akanabembeleza tu kwamba nyamaza nini, subiri nishughulikie masuala ya mbwa kuchukuliwa nini, kwa sababu alikuwa amefariki mbwa nyumbani, alafu tutaongea.
Sawa.
Kumbe mwenye wake alikuwa hajaichukulia vizuri.
Sawa.
Nilivyorudi ndo ugomvi ukaanza, yani pete inaibiwaje? Kama ulikuwa unajua vitu vyote hivyo, kwa nini usingevua uweke pembeni umalize show na vitu kama hivyo. So akagoma, kama mnavyoniona sina pete mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpango uko vipi wa kuvalisha nyingine huko?
Nasubiri. Sijui.
Hujui kama utavalishwa ama la.
Kwani ile inapopotea kwenye kuvaa nyingine mpaka zoezi tena lije lile lile, haiwezekani ukanunua dukani tu ukavaa tena
No, I think kwa sababu hata yeye mwenyewe aliambiwa kwamba ile ilikuwa wazazi hamna upande wake upande wako. Kwa hiyo kama nahisi kwa sababu sikutaka kulizungumzia alikuwa amemind. Nahisi anasubiria muda mwafaka ule wa mahari kabisa na nini ndio itakuwa.
ili akivalisha kuwe kuna taratibu zote.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine matatizo ni heri pia.
Yeah.
Na mahari lini tutarajia?
Sijui kiukweli.
Ah.
Sijui.
Husna, tukichana taarifa hiyo ya pete, kama unakumbuka pia kulishawahi kutokea story kwamba kabla ya Nandy huyu kupata umaarufu alishawahi kutoka kuwa na mahusiano na MC maarufu tu hapa hapa mjini. Dawatini nilitembea sana kwenye zilizo kiki alikiki sana ambapo MC yule sasa hivi ana ndoa yake na maisha yake.
Alikiki Nandy.
Ushaelewa eh?
Kwani si useme tu pilipili?
Wewe sasa.
Kwa sababu ukisema MC tu,
Wewe sasa wewe
Ndio huyo alitrend naye?
habari ndio hiyo nilokuwa naifahamu mimi.
Ndio ulikuwa unajua?
Sasa yeye anikosoe kwamba sio.
Okay.
Kwa nini sasa unasema moto au baridi?
Okay.
Nataka
Moto baridi.
Achague moja.
Una neno lolote labda la kumwambia akiwa katika maisha yake ya ndoa kwa sasa hivi?
Sasa nikiongea inaweza kwanza, cha kwanza sija confirm hilo swala. No comment.
Yeah.
Cha pili, mimi mwenyewe natarajia kuingia kwenye ndoa. Sasa naweza ya kwake yeye isivunjike, kwangu mimi isifikie. Kwa hiyo sina chochote cha kumwambia na wala sija confirm kwamba mimi nishakuwa na mahusiano naye. Yeah.
Na unatamani hivyo unavyozungumza usema kwamba unatarajia kuingia kwenye ndoa, ikitokea siku ile sasa ya shughuli ukumbini kwamba yeye ndio MC, utakuwa uko tayari?
Mbona hilo tushaliongea, alikuja kwenye harusi ya dada yangu na nikamwambia kwamba kwenye harusi yangu either harusi au send off moja lazima utafanya. Sababu namkubali sana, yes.
Kwa hiyo huu mwaka hatutoumaliza
Habari ndio hiyo.
Tuombe Mungu.
kwenye ndoa ya nini?
Tuombe Mungu, yes.
Okay.
Okay.
Mambo mazuri.
Mambo pambe tu.
Mambo pambe tu. Tupo na bi harusi mtarajiwa. Somo, maana kwenye MC ushatabiri tabiri.
Yeah.
Somo shai kuwaza nani unawaza anaweza akawa somo yako ukiwatazama wanawake wa
Sijui bado.
Tukutafutie unatupa kibarua.
Kibarua hicho.
Mimi nakupa gea.
Husna, wewe unajiona kwamba kwenye shughuli ya MC anakuja mtu wa zamani, utafika kwenye chakula wewe? Kwenye champagne?
Tunafika kwani tusifike? Tunafika.
Unafika kama ilishamalizika?
Okay.
Unafika, hamna shida.
Unafika eh?
Aha.
Yeah. Lingine tuliona Fiesta 2017 Nandy alishuka akiwa analia baada ya kupata ile vibe kubwa. Unaona eh?
Sasa nataka kujua pengine kwamba kwa wakati huo unakwenda jukwani, una perform, hakuna vibe lolote, mapokeo yako yanakuwa vipi?
Wimbi kubwa sana la sisi wasanii, shangwe huwaga linatupa vibe zaidi. Usiposhangiliwa kuna maswali kidogo naona hawajaelewa wimbo au vipi. Sasa nakumbuka kipindi hicho ndio ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kushangiliwa kwenye maisha yangu ya muziki, yani kwamba kumbe na mimi naweza nikashangiliwa. So ile excitement yangu ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo niliposhuka nikaanza kulia. Kila mtu akiniuliza nalia nini, show nzuri, show nzuri. Yes, ndivyo ilivyokuwa.
Raha, machozi ya furaha tunasema.
Unasomaga comment Husna, ukimaliza kipindi kama hivi leo tena unarudi nyumbani unaambiwa bwana, zile comment bwana Husna leo umetisha. Story ya kuibiwa. Leo tunataka tujikumbushe kujua iliibiwa katika mazingira yapi, naona eh? Lakini la pili pia kutaka kujua gharama ile pete nani, wakati tunaendelea pia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unataka kujua, kwa sababu mpaka leo hii tunazungumza live hatuioni pete kwenye kidole.
Na kweli hajavaa.
Husna.
Ah, sio hiyo. Ah, hiyo ya urembo kabisa hiyo.
Well, okay. Pete ilipotea ni kweli. Na ilipotea wakati tulipokuwa tumesafiri, tulikuwa tuko katika kampeni. Nakumbuka ilikuwa ni Tanga. Sasa unajua mambo yetu yale ya shangwe nini. Kwa wakati ule wa kuondoka, tunakuwaga tunaondoka na kijiji na unapita katikati mashabiki katika mazingira ya kutatanisha, akanivua mtu. Yaani nimefeel kama nimevuliwa pete, lakini sasa kwa haraka haraka kufikiria, sikufikiria. Nilipofika kwenye gari ndo naangalia hivi naona sina pete.
Ilikuwa inakupwaya hiyo Nandy.
Yeah. Haijanipwaya.
Ah.
Ilikuwa tena ilikuwa ni pwaya kabisa. Ilikuwa inanikamata lakini si unajua.
Watu wataalamu.
Eka.
Na unakumbuka labda pengine ilikuwa ya gharama shilingi ngapi?
Kiukweli unajua mnunuaji ndo anajua na mtu akikuvalisha pete huwezi kumuuliza gharama ni shilingi ngapi, lakini ni pete yenye gharama kiukweli.
Na pengine mvalishaji sasa ulipompa taarifa kwamba bwana pete imepotea, mapokeo yake yalikuwa vipi?
Hakutaka kulizungumzia kwa muda huo kwa sababu nilikuwa katika situation ya kulia. Kwa muda huo nilikuwa nimeibiwa pete, muda huo huo mbwa wangu kafa, yani nilikuwa kama nina vitu vingi kwa muda huo. Kwa hiyo nilivyomwambia akanabembeleza tu kwamba nyamaza nini, subiri nishughulikie masuala ya mbwa kuchukuliwa nini, kwa sababu alikuwa amefariki mbwa nyumbani, alafu tutaongea. Kumbe moyoni mwake alikuwa hajaichukulia vizuri. Nilivyorudi ndo ugomvi ukaanza, yani pete inaibiwaje? Kama ulikuwa unajua vitu vyote hivyo, kwa nini usivivue uweke pembeni umalize show na vitu kama hivyo. So kagoma, kama mnavyoniona sina pete mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpango uko vipi wa kuvalishwa nyingine huko?
Nasubiri. Sijui.
Hujui kama utavalishwa ama la.
Kwani ile inapopotea kwenye kuvaa nyingine mpaka zoezi tena lije lile lile, haiwezekani ukanunua dukani tu ukavaa tena?
No, I think kwa sababu hata